Thank you very much, members of the fourth estate. Mimi nataka ni address maneno ya Nairobi County. Mambo ya comedian Phelix Odiwuor Jalas. Mimi nataka niambie huyu mbunge wa Lang'ata because ameona Abbas ameingia pale Lang'ata akauziwa uoga. Ameuziwa uoga na Abbas, sasa ati amejidanganya ati yeye sasa anaweza toa super senator Edwin Watenya Sifuna. Na mimi nataka niambie huyu Jalas. Unajua juzi nimemwona ameenda pale State House anaambia rais sijui Yusuf Idioti na sijui Masagara, sijui wanafaa, sijui wapelekwe sijui Emirates, wengine wapelekwe Old Trafford. Those are things that Jalas is taking before the president of the Republic of Kenya. Badala aende address maneno ya huyu Kioko, Sami Kioko ambaye hajalipwa na kaunti ya Machakos for the longest time possible, na hakuna mtu ameaddress hiyo maneno. Ye badala aambie rais mambo ya Sami Kioko, yeye anaenda kuambia rais mambo ya sijui watu kupelekwa Old Trafford, sijui watu wengine kupelekwa sijui at Emirates Stadium. Mimi nataka niseme hivi, Jalang'o, hata hii kiti ni kama hii kiti ya Senate tutakuachia, kwa sababu wewe saa hii umesaidia Sifuna, umesaidia Sifuna sana. Saa hii sasa umefanya Sifuna amekuwa the most famous leader in the Republic of Kenya. Sifuna is now in the caliber and level of Raila Amolo Odinga. Huyo sasa Sifuna, his standards have been raised by these intimidations within ODM. They have raised the level of Edwin Sifuna as a national figure in this country. Na mimi nataka niambie comedians, mtu kama Eric Omondi, mtu kama Jalas, ile kiti tunataka jokers within the Republic of Kenya, content creators wapate ni kiti ya MCA. Mwanze na hapo county assembly ndio mkuje mambo ya national affairs like being members of parliament, legislating serious issues in this country. We don't want jokes. Hatuwezi kuwa we are going to accommodate other jokers like Salasya, Peter Salasya in parliament. We cannot have more jokers in parliament. We want people who are ready for serious legislation. Na wewe Jalang'o, wewe ulipigia finance bill kura. You voted yes for the finance bill. Sasa una expect upate kura wapi? Kama kura ya vijana hautapata, hii kura ingine utatoa wapi? Mimi nataka niambie Jalas, wewe rudi pale radio. Uingie hapo radio 47, Radio Jambo, Kiss 100 bado wanakungoja, kina Kameme wanakungoja. Alex Mwakideu amekumiss sana. Ile kipindi ulikuwa unafanya asubuhi na Alex Mwakideu. We are missing such programs. We are missing such content. We need more radio presenters in this country. That is why we're inviting Phelix Odiwuor Jalas back into the radio stations because he has failed to work for the people of Lang'ata. We don't want jokers, comedians, theatrics within the corridors of parliament. We want serious, competent leaders who are ready to transform this country. Lakini mambo ya Jalas, wewe tunakukaribisha urudi pale Radio Jambo, uingie pale Kameme. Kameme has missed you. Ile show ulikuwa unapiga na Kameme asubuhi na kina Obina, hiyo iko sawa kabisa. Lakini mambo ya kutuambia mambo ya Senator Nairobi, Senator Nairobi, sasa tutoke kwa mtu kama lawyer Edwin Watenya Sifuna, tuingie kwa mtu kama Phelix Odiwuor Jalas, ati comedian alikuwa pale Churchill Show, akatoka Churchill Show akaingia ati radio. Ah, hiyo ni mchezo bana. Wache kutuchezea akili. Hiyo mchezo hatuwezi kubali. Hiyo mchezo hatuwezi kubali. Hii mambo ya Sifuna unajua imepatiwa watu joto mingi. Watu wanaogopa Sifuna saa hii. Saa hii kila mtu akisikia Sifuna wanapata joto mingi sana. Ni kama saa hii salamu imekuwa Sifuna, Sifuna, mimi ndo Sifuna, mimi ndo Sifuna. Mimi nataka niseme hivi. Ile kitu ilikuwa pale Kitengela ilikuwa kionjo. That was just rehearsal, that was warm up. We are now going to Kakamega County. And I want to inform the residents of Kakamega that we are coming in masses. We are coming as a tsunami. I want to inform the people of Western Kenya. Tunakutana pale Kakamega this Saturday. Wale watu wote wa Western Kenya, kama wewe ni mtu wa Trans Nzoia, wewe ni mtu wa Bungoma, wewe ni mtu wa Busia, wewe ni mtu wa Kakamega, kila mahali Vihiga, tupatane pale Kakamega. Na mimi nataka niseme hivi, Babu Owino, Edwin Sifuna, Osotsi, Kibagendi, you do not need security. Hamuhitaji security. Hata we don't want to see police vehicles there. We don't want to see police escorts there. We want the people of Kenya to just come and attend this rally of Linda Mwananchi. Sisi wenyewe ndo security ya kina Edwin Sifuna, ya kina Babu Owino, ya kina Kibagendi. Lakini mambo sijui ya kutuambia sijui oh, nimeona watu waliitwa mahali, wabunge waliitwa mahali wakakalishwa chini wakaanza kuambiwa sijui nini. Hiyo hatujui waliambiwa nini, lakini sisi tunasema Linda Mwananchi tour must continue regardless of whatever political acumen or political plan that has been planned on these people.
The like-minded individuals, the youthful leadership, the youthful transformative leadership that is coming up in this country. Sisi tunasema tuko nyuma ya Sifuna, tuko nyuma ya Babu Owino, tuko nyuma ya Caleb Amisi, tuko nyuma ya Kibagendi, Kenya mzima. Sasa hivi tuko nyuma ya Sifuna. Sasa ule mtu atajaribu kugusa Sifuna. Sifuna has surpassed the level of becoming a secretary general of ODM. Nyinyi hamjaona spirit ya baba imeingia ndani ya Sifuna? Hamjaona? Sifuna sasa hii he has been Sifunized. He is now called Edwin Watenya Sifuna Amolo Odinga. Huyo sasa hiyo ndio jina ya Edwin Sifuna. Right now he is operating. We have two individuals inside Sifuna. We have Edwin Sifuna, Edwin Watenya Sifuna, and we have Raila Amolo Odinga, who are operating in one body, that which is of Edwin Watenya Sifuna. Kwa hivyo sisi na mimi nataka niambie watu wa Western Kenya, across the entire counties of Western Kenya, across the entire counties of Nyanza, across the entire counties of Rift Valley, we are converging in Kakamega County on Saturday to welcome the super leadership of Edwin Watenya Sifuna, who has now taken the reins of Baba Raila Amolo Odinga. Hata hii umesikia huyu kijana, watu wanaimba tu Sifuna. Kila mahali ni Sifuna. Right now Sifuna, Sifuna, Sifuna is the new wave. Because I have seen the governor Johnson Sakaja has delegated power to the national government. Sasa ni kama sasa Sakaja has been relieved of immense duties at City Hall. Ni kama sasa State House ndo ina control Nairobi County. So Sakaja is now like a ceremonial governor. It is now evidently clear that whatever people have been saying in Nairobi County, that Nairobi County is no longer in good condition. Nairobi County sasa hivi ni kama Babu, kwa sababu tutamuingiza asubuhi na mapema, kwa sababu inaonekana Madimples ameshindwa na kaunti ya Nairobi. And yet Sakaja, well, while he was installed as the governor of Nairobi, he said that he's a resident of Nairobi, amezaliwa Nairobi, amekaa Nairobi, ameishi Nairobi, amesoma Nairobi. Right now Johnson Sakaja ameshindwa na uongozi wa governor wa Nairobi. Sisi tunataka tuseme hivi, kama Sakaja umeshindwa na uongozi wa Nairobi, umedelegate powers to the national government, sisi tunaleta huyu Babu kwa sababu aingie pale City Hall anyoroshe kazi asubuhi na mapema. Ni kama umepatiana sasa a lot of delegation. Iwezi kuwa sasa unaongeza majukumu juu ya majukumu zingine. So now the national government has more duties. They have to focus on national issues. Now again State House to control the matters of Nairobi. Hiyo sasa umeongezea rais mambo mingi sana. Sasa wewe badala urelieve rais kazi mingi, sasa umeongezea rais kazi mingi. Sasa mambo ya Nairobi, mambo sijui ya Nyota, mambo ya SHA, mambo sijui ya broad based. Sasa wewe umepatia rais kazi mingi sana, hata sasa it is absolutely overwhelming to the presidency and the national government to take care of issues of Nairobi and take care of issues of national interest. Kwa hivyo sisi tunasema tunataka Babu Owino achukue kiti ya governor, kwa sababu Sakaja ameshindwa na kiti ya governor, angebaki hata Senate. Hii kiti ya governor ya Nairobi sijui mbona inasumbua kila mtu. Everybody that is governor of Nairobi, it's either they are there for few months, they are impeached. It's either they are there for some few years and then they are tired. They are now being congested by cartels in Nairobi, by sijui hooliganism in Nairobi. They are not working. So we want to bring a competent governor who is going to transform Nairobi County to the standards that Nairobi County should have. Lakini mambo ya takataka, hii mambo ya kuzunguka zunguka, sijui mambo ya Geoffrey Mosiria, sijui nini, katibu mkuu wa mazingira. We want to see real work being done in Nairobi County. Lakini sasa Sakaja vile umedelegate powers, ni kama sasa watu wanaishi State House wanasimamia mambo ya Nairobi County. Asanteni sana.